Kwanza nianze kwa kusema CCM oye! Kama ambavyo Watanzania wote wamekuwa wakifuatilia, Wazanzibari na watu wa kisiwa cha Pemba, leo tulikuwepo Micheweni hapa katika ukumbi wa skuli yetu ya sekondari ya Dr. Amani kutekeleza haja au swala la kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya uchaguzi mkuu kupitia mkutano wetu mkuu. Niseme kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wajumbe sote kushikamana, lakini pia niwashukuru wajumbe wenzangu ambao walinipa heshima ya kusimamia mkutano huu. Niwashukuru sana kwa namna walivyonipa mashirikiano. Tumeendesha mkutano wetu kwa uwazi, kwa uhakika na kwa uadilifu mkubwa. Kwa kweli wajumbe na viongozi mbalimbali nawashukuru sana. Kwa hivyo mimi niseme tumemaliza uchaguzi. Tumemaliza uchaguzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi la Micheweni tayari amepatikana kwa mujibu wa taratibu. Wananchi wamepiga, wanachama wamepiga kura kwa uwazi kabisa. Taratibu zote kwa mujibu wa kanuni ya Chama cha Mapinduzi zimefuatwa na mshindi amepatikana. Kwa hivyo kwangu nitasema yafuatayo. Kwanza niwaombe yale makundi yaliyokuwepo, yalikuwa ni makundi katika kutafuta, kilichokuwa kikitafutwa kimepatikana. Kwa hivyo naomba sana wana CCM wenzangu, yale makundi yakae pembeni, na sasa mwenyekiti ambaye tumempata ni mwenyekiti wetu sote, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni, si mwenyekiti wa kundi moja au jengine. Kwa hivyo wasia wangu wa kwanza, wito wangu wa kwanza ni kuachana na makundi. Lakini la pili, tufahamu kwamba hii ni kazi ya kikatiba. Tunajenga safu ya uongozi kwa dhamira moja ya kuhakikisha CCM inaendelea kupata ushindi katika chaguzi za serikali. Kwa lugha fupi, CCM inaendelea kushika dola. Kwa hivyo niwaombe sana wanachama wenzangu, tuwape mashirikiano ya dhati viongozi wetu wote tuliowachagua kwa ngazi mbalimbali, ili waendelee kutupanga vizuri pale 2025 tutapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, tuhakikishe chama chetu kimepata ushindi mkubwa na wa vishindo. Hii ni kazi yetu sote. Ni kazi inayohitaji mshikamano na maelewano na mashirikiano, lakini ya kasi kubwa. Kwa hivyo tunaenda kuwa makundi, tunaua makundi, tunarudi safu moja kujipanga na 2025. Tanzania ni lazima, Tanzania salama lazima iwe katika mikono ya CCM. Kwa hivyo hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kuelekea 2025 tutakuwa na kazi ya pamoja, si kazi ya viongozi peke yake. Tushirikiane sote, chama chetu na jumuiya zake zote tatu, viongozi wa ngazi mbalimbali, tutoke sasa tukatafute wanachama wapya, tuwalete ndani ya chama, tukatoe elimu juu ya maslahi, matunda na mafanikio ya CCM, ili watu wa Pemba, watu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla popote pale walipo waendelee kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama ni wanachama. Chama ni wanachama. Kwa hivyo hii si kazi ya mwenyekiti peke yake, yeye atakuwa mbele, lakini wana CCM wote lazima tuwe nyuma. Na la mwisho kabisa niseme kwamba tumefanya uchaguzi, tunaelekezwa na katiba yetu vikao mbalimbali ambavyo hivyo vinatupa uhalali wa kujadiliana, kukosoana ikibidi na kuelekezana. Kwa hivyo sote tutoe mashirikiano, viongozi wetu viongozi wetu katika ngazi za mashina, ngazi za wadi, ngazi za majimbo, ngazi za matawi, mpaka hapa tulipofika na tunakokwenda. Pale tunapoitana kwenye vikao vyetu tuhudhurie, tuwasikilize wa viongozi wetu. Kwa hakika watakuwa na lolote, watakuwa na jambo, watakuwa na ajenda ambayo itakuwa na afya kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tumemaliza hapa, lakini tunashereheka kidogo, lakini tunakwenda kujipanga kwa kufanya kazi. Maeneo ambayo chama imeridhia, imejipanga kuruhusu kukosoana ni kwenye vikao halali. Haitaleta afya kwamba tumetoka hapa tena watu wakaanza kugombana, kuvutana, kukosoana nje ya vikao. Hilo ni nasema ni utaratibu usioridhiwa na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru wajumbe ambao wamenipa nafasi hii leo ya kuongoza mkutano, na tumemaliza kwa wakati, tumemaliza mapema. Nasema asanteni sana. CCM oye!